Kushauri ni kwamba tujaribu kama umma, kama jamii, tujaribu kufanya mazingira yetu yawe ambayo haya support, haichangii mbu kuwa kwa idadi kubwa. Serikali zetu zifanye mipango ya kuondoa ile maji ambayo inakusanyika, maji iwe ina flow, drainage iwe mzuri, na sisi katika makazi yetu tuwe na usafi, miti na nyasi tuya trim ili mbu wasipate conditions, masharti ya
Ya kuweza kuzaana pale.
Kuzaana. Alafu sisi wenyewe katika individual level, kibinafsi, tujiepushe na kuumwa na mbu. Vile mi nimevalia hivi sasa haifai. Kama watu wanavaa long sleeves inasaidia sana kwa sababu mbu alafu hawezi kuuma.
Hawezi kukuuma. Naam.
Katika majengo yetu kama tunaweza kuweka ile netting ili mbu wasiweze kuingia manyumbani kwetu kwa madirisha, kwa madirisha na milango kama tunaweza kuweka netting, alafu tunaweza kufungua madirisha tupate hewa, lakini upepo uingie, lakini mbu Wabakie nje.
Kuingia kwenye madirisha kwa hivyo. Kuingia upepo. Mbu wabakie nje.
Na tukiona kwamba tunaugua, tuende tupate usaidizi wa professional, wa matabibu ili waweze kutusaidia. Hiyo ndio itakuwa ni parting message yangu.
Okay. Na vile vile pia kulala ndani ya neti.
Kulala kwa neti. Oh, hiyo nimesahau, hiyo ni kitu kikubwa sana. Especially neti ambayo
Imetibiwa.
imetiliwa dawa.
Okay. Na siku hizi tuna hizi dawa za kuweka za kutani, huwa pia zinasaidia.
Treated. Yeah, hiyo pia inasaidia ile kama mosquito coils na au kitu kama hiyo. Na kabla hatujamaliza kuhusu chikungunya, hivi majuzi kuna vaccine, kuna chanjo imepatiwa kibali katika United States na Europe, imepatiwa kibali kutumiwa, lakini wao huko wajua hawana chikungunya sana. Wao watatumia kwa wale ambao wanasafiri kuelekea sehemu za ulimwengu ambazo zina chikungunya.
Zina chikungunya, okay.
Sisi hapa kwetu hii chanjo kama hiyo tutatumia namna gani? Hiyo bado inataka kutafitiwa vizuri, kwa sababu sisi hapa idadi yetu ya chikungunya ni nyingi sana. Na kama tutatumia chanjo hizi itataka kufanyiwa utafiti hapa kwetu. Lakini huko Amerika wame tayari washatoa kibali. Na wale watu ambao watakuwa wanasafiri kuelekea pande za ulimwengu ambazo zina chikungunya huwa watapatiwa hiyo chanjo au wataambiwa wajipatie hiyo chanjo.
Okay. Okay.
Sisi pia hapa kwa muda usio mrefu inshallah sisi pia tutapata chanjo yetu.
Inshallah.
Malaria tayari iko na chanjo na serikali tayari imeanza kusambaza chanjo ya malaria.
Okay.